Baba Mungu, hakika Bwana umestahili, unastahili Bwana utukufu, unastahili Bwana sifa. Asante kwa ajili ya kibali chako kwetu siku ya leo. Haikuwa rahisi Bwana, lakini kwa neema yako tu tumeingia hapa kwa ajili ya kukuabudu Bwana na kuliinua jina lako sana. Ninakushukuru kwa ajili ya makutano haya Bwana. Wengi wamekukimbilia wapate kusikia ujumbe wa leo ambao umeuandaa kwa ajili yao. Neno lako Bwana ndiyo chakula chetu. Neno lako Bwana ndiyo uzima wetu. Tunaposikia Bwana yale unayosema kwa ajili yetu, tunapata afya. Nakushukuru Bwana kwa watu wote wanaendelea kufuatilia katika mitandao ya kijamii na mahali popote ambapo sauti inasikika Bwana, mahali pale pafanye kuwa nyumba ya ibada kwa mataifa yote. Kila asikiaye ujumbe huu ukamsaidie katika maisha ya kiroho na kimwili pia. Roho Mtakatifu atamia tunze mtumishi wako ambaye umempaka mafuta kwa ajili yetu asimame leo, na achilia neema yako Bwana juu yake sasa. Tie nguvu na kumsaidia kunena habari zako kwa ajili ya usalama wa roho zetu. Roho Mtakatifu ukatuongoze, ukatuelekeze kila litupasalo kulijua. Ninampaka mafuta yako Bwana mtumishi wako, endelea Bwana kumimina mafuta mengi kwake Bwana, ukakamate kinywa chake, ukanene wewe kupitia yeye, atumike kama chombo tu katika madhabahu hii. Kiamini haya yote Bwana utayatenda kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Na nyamazisha mamlaka zote za giza, mamlaka zote ambazo ziko kinyume na neno lako na ujumbe wako, zipate kunyamaza kimya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Moto wa Roho Mtakatifu ukaiatamia nyumba hii. Moto wa Roho Mtakatifu Bwana ukatuzingile, kutulinda na kutufanya tuwe salama wakati wote. Na mwachilie mkononi mwako sasa anapoenda kusimama mtumishi wako kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru. Amen. Tunaweza kumpa Bwana makofi mengi. Karibu mnenaji, na Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa kibali cha kuingia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Neno limeshaombewa, wakati tutaendelea na neno. Bwana Yesu asifiwe kanisa tena. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa kibali hiki, kwa neema hii ambayo Mungu ametupa siku ya leo kuingia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Somo letu la leo linatuambia faida ya kuishi maisha ya ushindi kwa Mkristo. Faida ya kuishi maisha ya ushindi kwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida nyingi ambazo zinafanya uishi katika maisha ya ushindi kwa wewe Mkristo uliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa tunaona hapa inatuambia kwamba shetani hapendi kuona washirika wakiwa wanakuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hapendi kuona mshirika au muumini akiwa akikua kiroho. Kwanza hataki uombe, pili hataki usome neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tatu, anataka uishi maisha yale ya kuchoka au kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Pili, tunaona inatuambia kwamba lakini Yesu Alikuja kwetu ili tupate ushindi. Yesu alikuja kwetu ili tupate ushindi. Kwa yule mtu ambaye anayetaka ushindi, Yesu alikuja kwetu ili tupate ushindi. Ushindi huo huwezi kuupata wakati humtumikii Mungu. Ushindi huo huwezi kuupata wakati hauna kazi ya Mungu unayofanya yoyote. Ushindi huo unaupata pale unapokuwa unatumika madhabahuni pa Mungu. Pale unapokuwa una kazi ya Mungu unaifanya, unaupata ushindi. Pasipo kuifanya kazi ya Mungu hauwezi kupata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuwa wana wa Mungu ambao tunamtumikia Mungu. Ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, utakutana na baraka zako, utakutana na ushindi. Atakushindia katika yale yote unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika mambo yote atutiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika mambo yote tunashinda. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo yote tunashinda, zaidi ya kushinda. Katika kazi zote tunazofanya tunashinda, pasipo kuangalia umefanya kitu gani. Ili mradi wewe usimame na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi wewe umtumikie Mungu kwa uaminifu. Ili mradi wewe usimame na Mungu katika maisha yako, katika huduma yako. Mungu anatuambia tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia tutashinda. Msomaji, naomba nisomee Warumi 8:37. Warumi 8:37. Aliyopata naomba nisomee.
Biblia inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Niendelee.
Ni mstari mmoja tu.
Amesema lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia tunashinda katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunashinda katika yote. Yote ni yapi? Yote ya kukaa au yote ya kufanya kazi ya Mungu? Hapana. Yote ni kufanya kazi ya Mungu. Tutashinda katika maisha yetu, tutashinda. Hatuwezi kuishi bila maisha ya ushindi. Tunatakiwa kuwa na maisha ya ushindi. Kwa wewe Mkristo uliookoka, kwa wewe Mkristo wa Mungu ambaye umeamua kumtumikia Mungu, ukiamua kumtumikia Mungu utashinda mambo yote. Mungu atakushindia katika mapito yako, atakushindia kwenye changamoto zako, atakushindia kwa kila jambo ambalo unalifanya, kwa sababu umeamua kumtumikia Mungu pasipo kuangalia kushoto wala kulia. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya ushindi hayamaanishi kuwa ni ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya ushindi hayamaanishi kuwa ni ya vita. Ukiishi maisha ya ushindi sio kwamba ni maisha ya vita, hapana. Kuna wakati vita ndio unapitia, lakini kama uko ndani ya Yesu, hiyo vita hata ukipitia, wakati wake Bwana ataruhusu itapita. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wake Bwana ataruhusu hiyo vita ipite. Lakini tunapitia mambo mengi, tunapitia vitu vingi kwa sababu tumemwacha Mungu. Tunapitia mambo mengi, tumemwacha Mungu, ndio maana tunashindwa mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, ukimtumikia Mungu kwa ushindi, utashinda mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Maana anatuambia tutashinda zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bali kushindana kwetu si kwa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kushindana kwetu si kwa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Inatuambia kushindana kwetu si kwa damu na nyama. Mwana wa Mungu. Bali simama imara mbele ya majaribu. Simama imara mbele ya majaribu. Katika kushinda kwako, ukikutana na majaribu, kama uko imara utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko imara utashinda. Kama kichwa chetu cha somo kinachotuambia. Bwana Yesu asifiwe. Utashinda hata ukikutana na jaribu kiasi gani, kubwa kiasi gani, lakini ukiwa imara umesimama na Mungu wako utashinda. Tunashindwa kwa sababu tunakuwa tunatetereka. Tunashindwa kwa sababu tunakuwa hatujasimama na Mungu vizuri. Lakini inatuambia ukisimama na Mungu vizuri, ukisimama na Mungu imara, Mungu atakushindia, Mungu atakuonekania, hawezi kukuacha ukaendelea kutetereka. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kusimama imara. Ukisimama imara hata majaribu huwezi kuwa nani?
Mungu atakushindia, Mungu atakutetea, Mungu atakuonekania kwa sababu wewe umesimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Hata jaribu lije gumu kiasi gani, hauwezi kuteteleka, unasimama kwa sababu unaye Mungu aliyeko ndani yako anakushindia. Unaye Mungu aliyeko ndani yako anakutetea. Unaye Mungu aliyeko ndani yako anakushindia. Unapokutana na changamoto kubwa kiasi gani, Mungu anakutetea, hakuachi mwana wa Mungu, kwa sababu umesimama na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana na changamoto kwa sababu wakati mwingi hatusimami na Mungu vizuri. Ndio maana changamoto ni nyingi, ndio maana majaribu ni mengi. Hatusimami na Mungu vizuri. Lakini leo tunakumbushwa tukisimama na Mungu vizuri, Mungu anatutetea katika majaribu tunayopitia. Mungu anatutetea, anatuimarisha. Unapokutana na jaribu, Mungu anakuimarisha zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa majaribu ni mtaji. Mungu anataka kila mshirika awe mshindi katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kila mshirika awe mshindi katika maombi. Kuwa na tabia nzuri, kuwa na imani, kuwa na familia nzuri, kuwa na huduma iliyo nzuri, kuwa na uchumi ulio mzuri. Mungu anataka tuwe mahali hapo. Kwa hiyo ukisimama imara, haya yote Mungu atakushindia. Ukisimama imara, haya yote utayashinda kwa sababu atakushindia. Utakuwa mtu wa maombi, utakuwa mtu mwenye tabia nzuri, utakuwa mtu mwenye imani, utakuwa mtu mwenye familia iliyo bora, utakuwa mtu mwenye huduma iliyo nzuri, huduma ambayo kumpendeza Mungu. Utakuwa na uchumi mzuri, uchumi ulio bora katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka watu wa namna hiyo. Mungu anataka watu wa namna hiyo ambao wanakuwa na vitu kama hivyo: maombi, tabia nzuri, imani, familia yenye ubora, hapo huduma iliyo nzuri, pia uchumi wako ukiwa uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka awe na watu kama hao. Lakini Mungu wakati huu tunaachana na Mungu, tunamwacha Mungu, tunapishana na baraka kwa sababu vitu kama hivi, maombi hatuna, tabia nzuri hatuna, imani hatuna, familia nzuri hatuna, huduma nzuri hatuna, uchumi wenyewe hatuna, basi tupo tu katikati. Ndio maana leo tunakuja kukumbushwa, tunatakiwa tuwe na tabia hizi ili Mungu atushindie katika mambo yetu, ili Mungu atuonekanie katika maisha yetu. Tukiwa na tabia za namna hii, Mungu atatuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na utumishi mzuri, Mungu lazima aseme na wewe. Ukiwa na utumishi mzuri, lakini Mungu lazima akuonekanie katika maisha yako. Ukiwa na utumishi mzuri, lakini Mungu lazima aseme na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna huduma nzuri, tuna huduma za kusukumwa. Ndio maana wakati mwingine tunahangaika sana. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingi tunahangaika kwa sababu huduma zetu hazipo vizuri. Tunahangaika, huduma zetu hazipo vizuri. Lakini leo tunaambiwa huduma yako ikiwa vizuri, Mungu atakuonekania, ushindi utaupata. Huduma yako ikiwa vizuri, ushindi utaupata. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumikie Mungu, wana wa Mungu. Tuwe katika maombi, tuombe wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na imani. Ukiwa na imani, familia yako, yaani ukimtumikia Mungu, familia yako itakuwa nzuri, uchumi wako utakuwa vizuri. Mshirika ambaye fanyeje, ambaye yuko imara, mshirika ambaye yuko imara, huduma yake itakuwa vizuri, familia yake itakuwa vizuri, uchumi wake utakuwa vizuri, tabia yake itakuwa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Familia yako itakuwa vizuri kwa sababu umesimama na Mungu. Familia yako itakuwa nzuri. Lakini tunakutana na familia zimechoka, familia hazieleweki kwa sababu tumemwacha Mungu. Tumesimama sisi kwa akili zetu. Hapana, tunahitaji kusimama na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mshirika wa ushindi ni mtu anayeomba. Mshirika wa ushindi ni mtu anayeomba. Bwana Yesu asifiwe. Mshirika yule anayehitaji ushindi ni mtu yule anayeomba, sio mtu wa kusubiri maombi aombewe. Hapana, ni yeye mwenyewe anabeba mzigo juu ya ndoa yake, ni yeye mwenyewe anabeba mzigo juu ya huduma yake, ni yeye mwenyewe anabeba mzigo juu ya familia yake, ni yeye mwenyewe anabeba mzigo juu ya kazi yake. Asisubiri, usisubiri kuombewa, usisubiri kusukumwa sukumwa. Mwambie Mungu akusaidie, uwe mtu wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mtu wa kuomba, usiwe mtu wa kusubiri kuombewa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni silaha ya ushindi. Maombi ni silaha ya ushindi. Kumbe ukiwa mtu wa maombi kuna ushindi ndani yake.
Ukiwa mtu wa maombi, kuna ushindi ndani yako. Pasipo maombi huwezi kushindwa kitu chochote. Pasipo maombi huwezi kufanya jambo lolote. Tunahitaji Roho Mtakatifu atusaidie. Tunahitaji Roho Mtakatifu atuelekeze. Tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze. Maana Roho Mtakatifu ni msaidizi kwetu. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya jambo lolote. Pasipo Roho Mtakatifu huwezi ukafika sehemu yoyote. Roho Mtakatifu kwetu ni msaidizi. Roho Mtakatifu kwetu ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo Roho Mtakatifu huwezi kufanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya jambo lolote. Kumbe tunatakiwa kuwa watu wa maombi. Ukiwa mtu wa maombi, ninaamini Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako. Ukiwa mtu wa maombi, ninaamini Roho Mtakatifu lazima awepo ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu ni msaidizi. Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu, ni kiongozi wetu. Pasipo hapo hatuwezi kufanya jambo lolote. Washirika wengi hushindwa kwa sababu hujua Mungu hayupo. Washirika wengi hushindwa si kwa sababu Mungu hayupo, si kwa sababu Mungu hayupo. Mungu yupo, ila ni sisi tu, mazingira na hali tuliyojiweka, mazingira na hali tuliyojiweka, tunaona kama Mungu hayupo. Mungu yupo. Ni mimi na wewe tu kusimama vizuri, ni mimi na wewe kukaa vizuri na Mungu, na mimi na wewe tu kuwa mwaminifu katika maisha ya na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bali kwa sababu hatuna maombi, ndio maana kuna vitu vingi tunashindwa, tunamwona Mungu hayupo, hatuna maombi. Tukiwa na maombi lazima tutajua Mungu yupo. Ukiwa na maombi, mwana wa Mungu, utajua Mungu yupo. Kinachotufanya tukose tujue Mungu hayupo, hatuna maombi, hatuna maombi. Lakini kwa mtu ambaye mwenye maombi hawezi kuona Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuona Mungu hayupo, ila kwa sababu hatuna maombi ndio maana tunaona Mungu hayupo. Tunafanya vitu vyetu tu, unafanya vitu kwa akili zako. Hapana. Leo tunaambiwa kwamba tuwe watu wa maombi. Ukiwa mtu wa maombi utafanikiwa kwa kila jambo, utafanikiwa kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tuombe bila kukoma. Kama Mkristo uliookoka, omba bila kukoma. Usisubiri maombi ya kanisa, usisubiri kwamba tutangaziwe na wamama, usisubiri kwamba vijana watangaze, kiongozi wa vijana atangaze. Hapana, tunaambiwa tuombe bila kukoma. Sio usubiri siku ya ibada tunaenda kuomba. Tunatakiwa tuwe watu wa maombi. Ndio maana Biblia inatuambia tuombe bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Tesalonike ya kwanza mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 17 inatuambia tuombe bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa maombi hushinda majaribu. Huyo ni mtu wa maombi huyo, hushinda majaribu, huisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa maombi hushinda majaribu, huisikia sauti ya Mungu ikisema. Huyo ni mtu wa maombi, ambaye mtu wa maombi akiomba anaisikia sauti ya Mungu. Wewe ni mtu unayeomba, unaomba, unaomba, hakuna siku uliyosikia sauti ya Mungu. Unataka ujiulize, yaani huduma yako unataka ujiulize kwamba hii huduma kweli ninayofanya ni huduma ya kweli? Huku kuomba ninakoomba kweli ni kwa kweli? Unataka ujiulize. Mtu wa maombi anatakiwa asikie sauti ya Mungu. Sikia sauti ya Mungu inakuelekeza kwamba kwa wakati huu fanya kitu hiki, wakati huu fanya hiki, wakati huu fanya hiki. Lakini ukiwa mtu ambaye hausikii sauti ya Mungu, mwana wa Mungu, unajichelewesha. Muombe Mungu akusaidie. Muombe Mungu akusaidie. Ukiwa mtu wa maombi unayashinda majaribu, unaisikia sauti ya Mungu, utazivunja vifungo vyote vya Ibilisi. Vifungo vyote vya Ibilisi utavivunja kwa sababu wewe ni mtu wa maombi. Hata kitokee kitu kigumu kiasi gani, hata itokee vita kiasi gani, kwa sababu wewe ni mtu wa maombi, utapambana, utashinda, utapambana, utashinda, hauwezi kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangamia kwa sababu sio watu wa maombi. Tunaangamia kwa sababu tumeacha maombi. Tunaangamia kwa sababu hatuna maombi. Tuna ile hali ya kawaida kawaida. Ukiomba wakati wa kulala, ukiomba wakati wa chakula, ndio basi umemaliza, hayo ni maombi. Hapana, leo tunaambiwa tuombe bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe bila kukoma.
Usichoke mwana wa Mungu. Ukasema leo nimeomba, leo nimeomba, kesho nimeomba. Hapana, tumeambiwa tuombe bila kukoma. Tunaona Paulo na Sila walivyokuwa gerezani, walimuomba Mungu, milango ya gereza ikafunguka. Lakini mimi na wewe nasi leo tuombe bila kukoma. Kama walivyoomba Paulo na Sila, milango ya gereza ikafunguka. Nasi leo tusimame, tumuombe Mungu atufungulie milango, afungue yale magereza yaliyofungwa, afungue vile vifungo tulivyofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Akafungua vile vifungo tulivyofungwa. Bila kuomba vifungo tulivyofungwa tuweze kufunguliwa. Lakini ukiwa mwombaji, ukiomba vifungo tulivyofungwa tutafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lisiloomba huwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lisiloomba huwa dhaifu. Kanisa lisiloomba huwa dhaifu. Usipoomba, kanisa sio jengo. Kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, usipoomba kanisa linadhoofika. Usipoomba kanisa linadhoofika. Kwa hiyo ukisimama wewe kwa zamu yako ukaomba, kanisa litasonga mbele, kanisa litasimama, huduma itasonga mbele. Haiwezi huduma ikadumaa kwa sababu wewe umesimama, kwa sababu wewe unaomba. Kwa hiyo tunaambiwa kanisa lisiloomba linadhoofika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa lenye maombi, kanisa lenye maombi huwa linakuwa na moto na Roho Mtakatifu. Kanisa lenye maombi, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lenye maombi huwa na moto na Roho Mtakatifu. Katika maombi, ukiwa kanisa lenye maombi linakuwa na nguvu, linakuwa na umoja, linakuwa na ushirikiano. Hilo kanisa lenye maombi linakuwa na upendo. Kanisa lenye maombi. Lakini kanisa ambalo lina maombi linakuwa dhaifu. Lakini kanisa lenye maombi linakuwa imara, linakuwa strong. Bwana Yesu asifiwe. Linakuwa na nguvu, haiwezi likateteleka, kwa sababu mimi na wewe tukisimama, kanisa linasonga mbele, huduma inasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna bwana mwenzetu ambaye amekata tamaa, ambaye amechoka, tukisimama kwa zamu yetu, ukisimama wewe, akisimama yule, tunamuinua mwingine aliyochoka, tunamuinua mwingine aliyokaa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni kanisa lenye maombi. Kanisa ambalo lina maombi huwa linadhoofika. Huduma haiwezi kusonga mbele. Huduma haiwezi kusonga mbele kwa sababu hatuna maombi. Lakini kanisa lenye maombi linasonga mbele, huduma inasonga mbele. Hata mkisimama madhabahuni, unaona uwepo, unaona nguvu ya Mungu inatiririka, unaona mafuta ya Mungu yanatiririka, kwa sababu mimi na wewe tumesimama, kwa sababu kanisa limesimama kwa zamu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bila kusimama wewe mwana wa Mungu, usitegemee kwamba hili kanisa litasimama. Hapana, kanisa ni mimi na wewe. Tunatakiwa kusimama, tunatakiwa kuomba, tunatakiwa kumuinua mtumishi wetu, tunatakiwa kuinua huduma hii izidi kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unakutana na kanisa lina miaka 10, ukiangalia hao watu walioko humo ndani, hilo ni kanisa ambalo halina maombi na ni kanisa lililodumaa, huduma ya kudumaa. Tunakataa mahali hapa huduma ya kudumaa, huduma ambayo iliyodumaa tunaikataa mahali hapa. Tunahitaji huduma ya kusonga mbele, tunahitaji huduma ya kufanya kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele. Mataifa na mataifa tutangaze seki 77. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na huduma zile za kudumaa dumaa, hapana. Tunahitaji huduma zilizo strong. Bwana Yesu asifiwe. Huduma zenye nguvu, huduma zenye uwepo, huduma zenye kuponya. Mtu akija hapa akiombewa aondoke amepona. Mtu akija mahali hapa amechoka, amekata tamaa, akifika mahali hapa basi aondoke akiwa amepona, aondoke akiwa amefarijika. Hiyo ni huduma ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lenye maombi linatakiwa liwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na kanisa lenye ulegevu, tusiwe na kanisa dhaifu dhaifu, tusiwe na kanisa ambalo limechoka. Hapana. Asilimia kubwa tena namshukuru Mungu, kanisa letu ni la vijana, wengi ni vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukisimama kwa zamu zetu, tukisimama kwa zamu zetu, Mungu atafanya. Mungu hawezi kutuacha. Mungu atatenda. Mungu atafanya, wana wa Mungu. Tunachoshinda wana wa Mungu, tunaenda kwa ulegevu. Natamani mtu akusukume, mtu akubembeleze, mtu akulite, akuvutevute, akuvutevute. Hivi ndio tunapishana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio tunapishana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivyo kanisa linatamani hivyo, lakini Mungu amekataa. Usiwe mtu wa kutaka kuvutwa vutwa, usiwe mtu wa kutaka kubembelezwa. Leo mbona hujaja kanisani, unaanza kutoa sababu. Nakumbuka kuna mchungaji mmoja tulipokuwa pale Bima, akasema mimi siwapigii washirika wangu, kwa sababu ukimpigia mshirika simu anaanza kudanganya. Sasa unamtengenezea mtu ataseme uongo Kwa hiyo siwezi kumpigia mshirika. Kwa hiyo tusiwe watu wa kutaka kupigiwa simu. Usitaki mtu akuvutevute, njoo kanisani. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lenye maombi linakuwa na nguvu. Kanisa lenye maombi linakuwa na umoja. Kanisa lenye maombi linakuwa na ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni kanisa lenye maombi. Mshirika wa ushindi ni lazima awe na neno la Mungu. Mshirika wa ushindi ni lazima awe na neno la Mungu. Neno tuliishi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mshirika wa ushindi. Lazima awe na neno la Mungu. Neno la Mungu liishi ndani yetu. Neno la Mungu liwe ni taa katika maisha yetu. Neno la Mungu liwe ni chakula. Bwana Yesu asifiwe. Tusiishi maisha ya kawaida kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni chakula cha roho. Neno la Mungu ni chakula cha roho na mwangaza wa maisha yetu. Ni chakula cha roho na mwangaza wa maisha yetu. Pasipo neno hatuwezi kufanya jambo lolote. Pasipo neno hatuwezi kufanya kitu chochote. Kumbe neno ndio kiongozi chetu. Neno ni chakula chetu. Neno ni maisha yetu. Katika maisha yetu tunatakiwa tutembee na neno. Bwana Yesu asifiwe. Tusitembee bila neno. Neno lake ni taa ya miguu yangu. Neno lake ni taa ya miguu yangu. Pasipo neno hatuwezi kufanya kitu chochote. Ni taa inamulika kila mahali. Neno ni taa linamulika kila mahali. Unapoenda, unapoishi, hilo ni neno. Uko na majirani, unakuwa na neno. Hata linapotoka mdomoni mwako, kinakuwa neno linakuwa ndani. Kinachotoka hapa mdomoni, kinachotoka hapa mdomoni ndio kipo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa neno ni taa. Neno ni mwangaza wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo neno, pasipo neno, mwana wa Mungu, unaweza ukaongea vitu ambavyo havieleweki. Lakini neno ukiliishi, neno ukiliishi, huwezi ukatamka vitu ambavyo havieleweki. Kinywa chako hakiwezi kikatamka vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Lakini tunakuwa na vinywa vinatamka maneno ambayo hayampendezi Mungu kwa sababu ndani yetu maneno imekuwa ni kama ni historia. Neno unalisoma lakini unasoma kama story. Ambayo story ni gazeti, yani gazeti ile ambalo ni la Taifa Habari, waandishi wa habari. Bwana Yesu asifiwe. Habari za michezo. Tungekuwa tunaliishi neno, nadhani hivi vinywa vyetu visingetamka maneno ambayo hayampendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuliishi neno. Tunahitaji kuliishi neno, maana neno ni taa. Neno ni taa. Neno ni mwanga wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Zaburi 119 mstari wa 105. 119 mstari wa 105.
Biblia inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Amina. Tunaenda kuambia kwamba neno lako ni taa ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno lako ni taa ya miguu yetu. Washirika wengi wanaangamia kwa sababu wanaishi maisha ya hisia. Washirika wengi wanaangamia kwa sababu wanaishi maisha ya hisia. Hawaishi maisha yale ya uhalisia, wanaishi maisha ya hisia. Hisia. Bwana Yesu asifiwe. Sio uhalisia, hisia. Hapo ndipo tunapopishana na Mungu. Hapo ndipo tunapopishana na Mungu. Unaishi maisha ya hisia. Hauishi maisha ya uhalisia. Mwana wa Mungu unatakiwa uishi maisha ya uhalisia, sio ya hisia. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa utafakari neno katika maisha yako, katika kuishi kwako. Tafakari neno. Ishi ukiliangalia neno la Mungu. Ishi ukiliangalia neno la Mungu. Usiangalie vitu vingine, angalia neno la Mungu. Neno la Mungu ni kiongozi. Neno la Mungu ni mwanga. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni taa neno la Mungu. Tumaini la neno, kutumikia neno, kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumikia neno kupambana na shetani. Tumikia neno kupambana na shetani. Usipambane kwa akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Usipambane na shetani kwa akili zako. Usipambane na shetani kwa ufahamu wako. Hapana. Tunaambiwa tutumike na neno. Tumika na neno. Unapopambana na shetani uwe na neno. Usitumike wewe kama wewe. Usitumike wewe kwa ufahamu wako au kwa elimu yako. Hapana. Tunaambiwa tutumike na neno.